Si ilijengwa na watu kama nyinyi? Si tutajenga yetu hapa Funyula? Ni kweli ama si kweli? So pale Nasewa tunaanza 2000 housing units. Tumepatia watu wa hapa Busia shilingi bilioni 13 kwa mambo ya affordable housing kama hii. Tumewapatia pesa bilioni 3.5 ya kujenga mambo ya hostels ya vijana wa hapa Busia. Tumewapatia another 2 billion shillings kujenga masoko ambayo inaendelea. Nilikuja kuanzisha Monday ile ya Budalangi hapa, ili tuhakikishe ya kwamba kila sehemu ya Kenya inabadilishwa na miradi na mipango ya maendeleo. Na wakati hiyo maendeleo yote inaendelea, vijana wetu wanapata ajira. Ni kweli ama si kweli? Tuendelee ama tuendelee? Mumeshawahi kuona kazi kubwa kama hii inaendelea Kenya hii? Nisukume ama nisisukume? Kabisa iende mbele. Na wale wananipigia kelele ni wanyoroshe. Nitawanyorosha mbaya sana. Ama namna gani bwana? Hata wanajaribu kuniletea mchezo ndani ya kazi, nimewaambia nitawatandika nyinyi. Ama namna gani? Sijui kama tunaelewana. Busia hoye. Leo vile vile nimewaambia kuna barabara mliniuliza ya kutoka hapa Nangina kwenda Muluanda, niwaunganishe mpaka Matayos. Hiyo barabara nimekuja hapa kuianzisha leo. Sawa sawa. Juzi Monday nilikuwa hapa kuanzisha ile barabara ya kutoka Mundere, si ndio? Ipitie pale Okados ikuje mpaka hapa Sio Port, alafu nitaunganisha na hii ishikane. Sijui kama tunaelewana. Pia nilikuwa Monday nimeenda kuanzisha barabara ingine ya kutoka kule Nasewa ikuje mpaka ifike hapa Matayos. Na tena mimi narudi next month. Bana. Nyinyi mtakuja kunizoea hapa bana. Mimi nakuja tena mwezi ujao. Kwa sababu tulikubaliana na watu wa Busia, kuna barabara inatoka Butula inaenda pale Nambale, inateremka inaenda Amukura, inaenda mpaka Amagoro. Hiyo barabara kilomita 40 mimi nakuja kuanzisha next month. Hii Busia nibadilishe ama mnataka tufanye namna gani? Tubadilishe hii Busia? Ibadilishe na mambo ya maendeleo. Vile vile mimi nimesema tunawapatia pesa 1.3 billion ya kuunganisha stima. Watu wa hapa Busia walichelewa kwa mambo ya stima, ni kweli ama si kweli? Hapa bado tuko na watu wengi hawana stima makwao, na ndio nimesema nyumba 15,000 mwaka huu tutawawekea stima hapa Busia. Nyinyi mko tayari tuendelee na hiyo kazi? Tuendelee ama tuendelee? Leo tena mimi naenda kuanzisha stadium ya Busia. Allah, simuliona ile stadium kubwa ninajenga kule Nairobi, ile ya Talanta? Pia mimi nimeweka milioni 900 kujenga stadium ya watu wa Busia, kwa sababu nyinyi tuko na vijana wengi wako na wanaelewa mambo ya michezo, mambo ya mpira, mambo ya ukimbiaji, na ndio sisi tumesema wakati tunajenga stadium kubwa Nairobi na sehemu zingine, Busia isiwachwe nyuma. Today mimi niko na contractor tayari, na hiyo stadium mimi nataka early next year iwe imekuwa tayari, nyinyi muweze kutumia hapa Busia. Tuendelee ama tuendelee? Tuendelee ama tuendelee? Mnasema tuendelee na kazi? Na mimi nataka niwaeleze, hakuna mtu atasimamisha transformation ya taifa letu la Kenya. Kuna watu wa ukabila na chuki. Si mnajua kuna ule mjamaa ule ako na mapepo ya ukabila na mambo ya chuki? Yeah? Huyo jamaa wa pepo ya ukabila na chuki ati anafikiria kwamba ataweza kuwagawanya Wakenya. Mimi nawaambia utagawanya Wakenya kwa kichwa yako. Hapa Kenya we will not allow any tribalist, anybody who wants to divide the people of Kenya along tribal lines, they have no space in the Republic of Kenya. Ni kweli ama si kweli? Ndio sisi tukakubaliana ile siasa ya zamani, siasa ya chuki, siasa ya ukabila, siasa ya kugawanya watu, siasa ya ubaguzi, hiyo siasa hatutaki katika taifa letu la Kenya. Lazima tuendeshe mambo ya maendeleo kila sehemu ya Kenya. And that is why I am here in Funyula today. Sio ya kwamba wale walikupigia kura peke yao. Hapana, hata wale hawakupigia kura ni Wakenya. Na sababu hiyo lazima tushughulike na mambo ya maendeleo kila sehemu ya Kenya.
Mnasema niunganishe taifa letu la Kenya jameni? Si tulikubaliana tuache siasa ya ubaguzi, tukaunganisha Kenya Kwanza, UDA pamoja na ODM, tukatengeneza serikali ya broad based. Si leo mimi nafanya kazi na mheshimiwa ndugu yangu hapa Otuoma na viongozi wa hapa, hata kama tumechaguliwa chama tofauti, sisi wote ni viongozi na hawa wananchi wametupatia nafasi ya uongozi, tupange mambo ya maendeleo yao, ndio Kenya iweze kubadilika. Mimi nawauliza jameni, mkubali tuungane, tushirikiane, tuwe na nguvu, tuende Kenya pamoja. Watu wa Busia mnaniambiaje? Mnasema tuungane, tushirikiane, tufanye affordable housing, tujenge masoko, niunganishe stima, nijenge barabara, Kenya iungane. Mnasema tuungane kwa sababu umoja ni nguvu. Hebu nione wala anasema tuungane, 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 tuungane. Kwa hivyo nyinyi watu wa Busia mnasemaje? Ati Busia mnasemaje? Ati Busia mnasemaje? Hebu nione watu wa tutam, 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 tutam. Hapa niko na viongozi wengi, si ndio? Lakini kwa sababu tuko na shughuli, naelewa. Mimi niko hapa leo, naenda stadium hapo Kocholwa, naenda huko mambo ya affordable housing, naenda mpaka Bungoma, nitamalizia kule Kakamega, kwa sababu hii kazi inataka kusukumwa na mbio bwana. Unafikiri mtu ya kulala anaweza ona na hii kazi? Si mimi niko hapa saa 2:30. Kama ni wale watu wa kulala, si wangekuwa hapa saa 6? Ah, salala. Ati mnasemaje? Ati mnasemaje Busia? Unasema two term. Ati huyo Oundo wenu anasema ati mimi ni one term. Mimi ni one term ama yeye ndiye atakuwa one term? Wewe mheshimiwa, tafadhali bwana. Wewe tuheshimiane. Ama namna gani? Si namna hiyo? Mnasema tuungane. Mnamwambia mbunge wenu afanye kazi na mimi. Tupeleke Funyula mbele. Tupeleke hapa Busia mbele. Si umesikia amri ya wananchi wewe bwana Oundo? Ama namna gani? Hapa Funyula hoye! Funyula hoye! Tuendelee na kazi namna hiyo. Niko hapa na Paul Otuoma, gavana wetu, mpigeni.